Makundi ya wakulima na wafugaji waliweza kufanyiana vurugu, na katika vurugu hizo ni kwamba kuna mtu mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu anaitwa Mohamed, akiwa shambani kwake ambako alikuwa ameenda kuvuna mahindi, pembezoni kulikuwa na kundi la ng'ombe ambalo lilikuwa linachunga maeneo hayo. Kwa hiyo waliweza kuhitilafiana kwenye mgogoro kwamba kwa nini anachunga jirani na shamba lake, wakawa wameweza kupigana. Sasa katika mapigano hayo ya hao watu wawili waliweza kuumizana vibaya na kusababishiana majeraha, ambapo wakati wanakimbizwa hospitali waliweza kupoteza maisha. Na kesho yake ambayo ni jana, siku ya tarehe 21, mtu mmoja ambaye ni mwananchi alikuwa amekwenda pale sokoni Nanjirinji kwa ajili ya shughuli zake. Lilijitokeza kundi kubwa la vijana ambao walimhisi, yani wakasema huyu ni jamii ya kifugaji ambao wamekuwa wakitufanyia vurugu. Kwa hiyo wakawa wamejichukulia sheria mkononi, wakawa wamemuua. Kwa hiyo tunayo hayo matukio mawili, kwa maana hiyo la msako wa bangi pamoja na hilo tukio moja la mauaji ya hao watu watatu katika kijiji cha Nanjirinji. Kupitia vitendo hivi vya kujichukulia sheria mkononi tumeweza kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa zaidi ya 55 na tumewaweka mahabusu. Tunaendelea na mahojiano ili wale tutakao wabaini kwamba wamehusika na hili tukio la mauaji, sheria kali zitachukuliwa dhidi yao, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani ili wakajibu mashtaka yanayowakabili. Kupitia nafasi hii nitoe wito kwa watu wa Lindi, wananchi wa Lindi, kwamba tuache kujichukulia sheria mkononi, na yeyote atakayethubutu kukaidi maelekezo haya ya Jeshi la Polisi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama tulioko mkoani Lindi, sheria kali zitachukuliwa dhidi yao. Lakini itosha kusema kwamba mpaka hadi sasa ninapozungumza, vikosi vya Jeshi la Polisi viko maeneo hayo vinafanya doria, na mwananchi yeyote atakayeendeleza vurugu kwa namna yoyote ile tutamtia nguvuni na atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini itosha kusema kwamba hakuna taharuki yoyote. Mji wa Lindi pamoja na Nanjirinji kwa ujumla wake kuna utulivu. Jeshi la Polisi mkoa wa Lindi tumeendelea na operesheni na misako mbalimbali, ambapo mnamo tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2021 huko katika kijiji cha Namkongo, kata ya Mipingo, manispaa ya Lindi, tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano kwa makosa ya kupatikana na viroba 15 vya bangi vyenye uzito wa kilo 725 pamoja na mbegu zake zenye uzito wa kilo 942. Pia katika operesheni hiyo tuliweza kukuta shamba la bangi lenye ukubwa wa ekari 8 na tukaweza kuliteketeza kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mnaweza kuona viroba ambavyo viko hapo pamoja na bangi vyote kwa pamoja vilikuwa vimefichwa pembezoni mwa hilo shamba la bangi. Na katika operesheni hiyo basi tuliwakamata hao watuhumiwa niliowataja. Tunaendelea na uchunguzi pamoja na kukamilisha upelelezi ili watuhumiwa waweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.